Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, popote mulipo katika kipembe cha dunia, ni haki tupeane nasaha, kwa sababu dini ni kupeana nasaha. Sijui mwisho wangu, vile vile hujui mwisho wako. Siujui wakati wangu ambao nitauacha huu ulimwengu, vile vile hujui wakati wako utakaoacha ulimwengu. Ni siku gani? Ni saa gani? Tena ni pahala gani? Hakuna anayejua. Sasa kitu muhimu ambacho sisemi ni wasiwasi, ni mtu kukaa tayari, ambalo ningependa niliweke kwenye moyo wangu na uliweke kwenye moyo wako. Mfano, hivi sasa niwe zangu zimeisha, manake kifo hakiagi wala hakina mgonjwa, kifo hakina ugonjwa, kifo ni wakati kufika. Sasa suala liko kwenye waujua wakati wa kifo chako, na mimi najua wakati wa kifo changu, sote hatujui. Kwa hivyo tufanyeje? Ni mtu kuwa na maandalizi kabambe chonjo masaa 24. Maana hivi sasa uondoke, ni alama gani ulioiacha ya mimi nikukumbuke? Hivi sasa mimi niondoke, ni kitu gani nimekiacha iwe ni ukumbusho kwangu, ni ukumbusho kwa wanangu, ni ukumbusho kwa walio wangu, ni ukumbusho kwa wahisani wangu, ni ukumbusho kwa wenzangu katika imani? Lipi? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jitahidi uweke athari njema ya kukumbukwa baada ya kuondoka kwako, na nijitahidi niweke athari njema ya kukumbukwa baada ya kuondoka kwako. Hatujui saa gani, lakini lipi tumeliweka, tukiliacha ndilo litakalo kubakia. Hebu lichie akilini sana hili na ulipe fikra. Kisha je, utakaloliacha ni jema lifuatwe uzidishe thawabu, ama utakaloliacha ni bovu lifuatwe uzidishe madhambi? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe hatima njema inshallah. Jazakumullahu khairan.